Shika huko na wewe. Eh? Vitu vizuri.
Safi kabisa.
Eh? Ya, mimi Binti Africa. Eh. Nimekuwa navaa sana mashati yake. Eh. Vaa mashati yake napenda sana, mazuri sana. Batiki zao nazitengeneza vizuri. Kwa hiyo nikaona nije kutembelea mahali ambapo zinatengenezwa. Wewe dada njoo tuone. Mahali ambapo zinatengenezwa, na leo nimepata nafasi ya kuja kuona. Nimeona mwenyewe jitihada ambayo wanaifanya ya ubunifu, maanake huku ndio kujituma. Maana ukikaa tu unalalamika maisha bora yako wapi, maisha bora yako wapi, jitume. Kama si lazima kila mtu aajiriwe, lakini ukiwa mbunifu unatengeneza mazingira ambayo kama alivyofanya yule dada na dada yake hapa na mama yao ndio hapa, anasema ufundi wamejifunza kwa mama. Sasa nafasi ya kuzungumza na mama yao, maana alikuwa fundi mwenyewe, kwa amewarithisha watoto ufundi wa kushona. Mimi nachosema ni kwamba wamejitahidi, maana nimekuwa na vango zake muda mrefu, lakini sasa viwango vya ubora vinaonekana, yani ndio kule kujiongeza. Si unaona ile picha zile za zamani, lakini sasa unaona wamefikia viwango hivi ambavyo kwa kweli ni popote tu unauza duniani kabisa, popote duniani unauza na soko la soko itakuwa ni zuri. Kwa hiyo ningesema tu kama mimi nampongeza sana yeye, nampongeza dada yake, nampongeza na mama ambaye ndio chachu ya wazo la kuwa na kiwanda hiki na mafanikio aliyoyapata. Nachotoa wito tu kwamba basi watu wakumbuke kwamba wapo nao watafute, wasifikirie tu vya nje tu peke yake, lakini hata ndani kumbe tunaweza tukapata mashati mazuri na watu wakavaa wakapendeza wa Tanzania, hata huko duniani watu wanaweza kupendeza. Kwa hiyo hongera sana Afrika, hongera sana mama.